Wito wetu sasa tunatoa rai kwa taasisi zote zenye ushawishi katika jamii, hususan timu kubwa za mpira, kuepukana na vitendo hivi na badala yake kujikita katika kuhamasisha heshima kwa utu na watu wenye ualbino nchini. Wito wa pili, tunatoa wito kwa jamii ikiwemo watu wenye ualbino wenyewe kutochukulia vitendo vya aina hii kwa wepesi na badala yake kuvikemea vikali, kwa maana watu wenye ualbino ni binadamu kama binadamu wengine na wana haki ya kutodhalilishwa na kuheshimiwa. Tatu, tunawaasa watu wenye ualbino wasikubali kutumiwa hususan katika mambo yanayotweza utu wao wenyewe. Na mwisho, tunautaka uongozi wa Simba uombe radhi kwa watu wenye ualbino na umma wa Tanzania kwa vitendo hivi vya kutweza utu wa watu wenye ualbino, na tunaiomba serikali na TFF wasimamie jambo hili, waombe radhi na wasirudie tena, na wasipoomba radhi tutachukua hatua zingine zaidi ya hii ya kutoa tamko. Kwa hiyo Simba waombe radhi jamii ya Watanzania.